Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Ni mwendelezo wa taarifa kutoka maeneo mbalimbali ndani ya Uhondo TV. Langu jina Debora Munisi na chanzo cha taarifa hii ni Millard Ayo na Ayo TV. Kubwa zaidi ni kufuatia mafuriko yanayoendelea Hanang mkoani Manyara yaliyosomba magari, miti na magogo. Limetokea tukio la kushangaza la kupatikana kwa mtoto mwenye umri wa miaka 9 akiwa hai licha ya kusombwa na maji hayo wakati shughuli za uokoaji zikiendelea, ambapo alikutwa akiwa amebanwa kwenye gogo pembeni ya gari la mafuta katika kituo cha kuwekea mafuta Katesh, tukio ambalo limeshuhudiwa na watu mbalimbali ambao pia waliweza kumwokoa mtoto huyo. Huku maajabu mengine yaliyoshuhudiwa ni mama aliyekuwa na watoto wake wawili, mmoja akiwa amemweka mbele na mwingine mgongoni. Mama na yule mtoto wa mbele walifariki dunia ikiwa ni baada ya kunasa kwenye matope, lakini mtoto aliyekuwa mgongoni alibaki salama, sababu kubwa ikitajwa kuwa alikuwa anaweza kupumua vizuri na hatimaye waliweza kumwokoa mtoto huyo. Na hawa ni mashuhuda wa tukio hilo wakielezea hali ilivyokuwa.
Mimi naitwa Paulo Joshua Nyagwenju. Tukio hili lilianza majira ya saa 12 na dakika 30, na wakati huo mimi nilikuwa hapa, mimi ni mlinzi wa hii sheli hapa ya Puma.
Wakati huo ulikuwa wapi? Yaani
Na wakati huo ilipoanza, kwanza mwanzoni kabisa ilikuja kama matope, ilitangulia kama matope mazito. Baada ya matope yakaja na maji na magogo kutoka kule mlimani. Na baada ya hapo mimi nilipoona kwamba sasa maji yamezidi kuwa mengi, mimi nilikimbilia huku juu lami huko. Na baada ya hapo nikaona sasa kule magogo yanashuka, ni pamoja na mabajaji, mapikipiki, watu, na tukafanikiwa kumuokoa mtoto mmoja alionasa pale kwenye gari hapo, mtoto wa miezi 9. Na baada ya hapo maji yaliendelea kuanzia saa 12 na dakika 30 yalikuja kukatika kwenye saa 6 kasoro. Huyo mtoto wa miezi 9 alinasa pale kwenye gari pale chini. Sasa tukaanza kusikia mtoto analia. Baada ya kusikia mtoto analia, tukamwambia yule dereva alikuwa anashusha mafuta tangu jana. Na tuliposikia mtoto analia, tukaenda kumwangalia, tukamkuta mtoto yuko hai na alikuwa yuko uchi. Tukachukua tukampandisha juu ya gari pale, tukaanza kumuosha, na hatimaye dereva akakaa naye kwenye gari. Ndipo baadaye wazazi wake wakaja wakasikia kwamba mtoto yule ameokolewa pale Sheli, akaja kufuata mtoto wake akapelekwa kituo nani kwenye hospitali ya Tumaini pale.
Huyo mtoto ni jinsia gani?
Mtoto wa kiume
Mlimkuta akiwa salama kabisa,
akiwa salama kabisa, isipokuwa alikuwa na mchubuko tu hapa, amechubuliwa hapa.
na maji yalikuwa mengi vile vile.
Maji yalikuwa ni mengi, ni hatari, na magogo. Yeye alikuwa amenaswa kwenye kigogo fulani, ndipo alipoanza kulia, tukasikia sauti. Mimi nilikuwa nimekaa kwenye gari hii hapo ya mafuta hapo. Sasa itabidi tutoe ujasiri, tukaenda tukamuokoa, tukampandisha juu ya gari. Na vifo vingine sijashuhudia, isipokuwa kuna baba mmoja aliletwa, alikokotwa na maji alipofika maeneo haya. Nikamwambia mzee, jitahidi kukamata bambari ya gari. Alipokamata bambari ya gari ndipo akajiweza kujiokoa pale. Tukamvusha, akaendelea na maisha huko, akapelekwa hospitalini.
Na kusiendelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, like, comment pamoja na kushare.
Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.